Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Tuelekee moja kwa moja kaunti nambari 28 ambapo msafara wa MPESA Sokoni umefika katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ukiwa katika ziara yake ya kwanza kabisa maeneo ya Chebara, Cheptongei, Kipnai, Kapcherop hadi Moiben. Kampuni ya Safaricom imeandaa ziara hii ya kuwafikia wateja wake kwa ushirikiano na kampuni ya Royal Media Services kama vile Radio Citizen na Chamgei FM kama maadhimisho ya miaka 18 ya huduma za MPESA. Steve Shitera anafuatana na msafara huo na hii hapa taarifa yake. Steve, uko wapi kwa sasa?
Bila shaka asante sana Babu. Tuko kwenye kilele cha milima ya Marakwet, hususan soko linaitwa Kipnai, na bila shaka ni mchakato mzima tu wa kuweza kuadhimisha miaka 18 ya huduma za MPESA nchini. Safaricom wanasema kwamba mchakato huu mzima na kuweza tu kuwashukuru na kuwazawadi wateja wake ambao wameganda na Safaricom kwa miaka hii yote, na bila shaka kuweza kuwawekea mikakati ambayo itazidi kuboresha maisha yao. Kumbuka kwamba ndio mara ya kwanza kabisa msafara kama huu haujaonekana mahali kama hapa kwa miaka hiyo yote. Kwa hivyo wenyeji wa eneo hili wako na furaha kweli kweli kuweza kukutana na watangazaji mahiri wa Radio Citizen na Chamgei FM. Bila shaka kunaye Munai Jenerali, Vincent Atea, Judy na wengine wengi ambao wako kwenye msafara huu pamoja na maafisa wa Safaricom ambao wanaweza tu kukutana na wateja wa Safaricom na bila shaka mashabiki wa vituo vya radio za kampuni ya Royal Media. Bila shaka Babu, katika eneo hili kumbuka kwamba wengi ni wakulima na shughuli za MPESA zinatumika pakubwa sana hapa kuweza kufanikisha biashara ya ukulima katika masoko ya eneo hili. Bila shaka msafara ulianzia mahali ambapo panaitwa Chebara, ni Elgeyo Marakwet. Msafara ukasonga hadi Chepnoi, unaelekea hadi Moiben. Bila shaka tu ni majina ya ndani kabisa ambayo unayasikia Babu, na inamaanisha kwamba Safaricom inatanda kote. Bila kupoteza muda, ningependa tu kumkaribisha msimamizi wa Safaricom eneo hili pana la Bonde la Ufa aweze tu kutudokolea mawili matatu ni kwa nini msafara huu wa MPESA ikiadhimisha miaka 18 ndani kabisa ya milima hii ya Marakwet.
Asante sana. Kwa majina naitwa Justus Rotich, mimi ni Territory Business Lead upande wa mkoa wa Bonde la Ufa. Nafanya kazi Safaricom na mimi pia nasimamia upande wa MPESA katika region yetu ya Rift Valley. Leo tuko hapa kwa caravan ya MPESA Sokoni tukiadhimisha miaka 18 tangu MPESA ianze, na tumekuja hapa ground ili tushukuru wateja wetu, tuwape shukrani kwa kusimama nasi kwa miaka 18 iliyopita, na pia tunaendeleza kuwaelimisha kwa mambo ya biashara. Kama vile tumeita MPESA Sokoni, tunawaelimisha mambo ya MPESA, kukuza biashara yao wakitumia MPESA. Tuko na products ambazo zinalingana na MPESA kama lipa na MPESA, pochi la biashara. Pia tuko na platform ambayo inasaidia wateja kuinvest, kusave na kuinvest pesa zao, inaitwa Zidi. Hiyo nayo inasaidia kila moja, ukiwa na pesa zako unaweza save mahali kwa hiyo platform ya Zidi, alafu inazaa kila siku, unapata mapato kila siku kwa hiyo platform. Upande wa lipa na MPESA tuko na products ambazo zinasaidia, tunapea wateja wetu mikopo ambayo inaitwa mikopo ya lipa na MPESA, na tuko na mikopo pia ya pochi. Upande wa lipa na MPESA tuko na mkopo inaitwa Fuliza Biashara, ambayo mteja anaweza kununua bidhaa zake kutumia hiyo Fuliza credit. Pia anaweza kuchukua loan ya wiki moja ama siku 14 ama siku 30.
Hiyo tunaita Tahasi Till. So mteja anakopa pesa, analipa kulingana na vile anapata mapato yake.
Na tueleze tu msafara mzima wa Safaricom umeweza kupokelewa vipi katika masoko ambayo msafara huu umezuru?
Asante sana. Msafara huu hii ni siku ya tatu wa msafara huu. Tulianzia upande wa Turbo siku ya Jumatatu, tukamalizia Kitale. Siku ya jana ya Tuesday tulianzia Kitale tukaenda mpaka Kapenguria, tukarudi tukamalizia msafara wetu upande wa Ziwa. Leo tumeanzia upande wa Chebara, kaunti ya Elgeyo Marakwet, na saa hizi tuko mahali inaitwa Kipnai, kama tushapitia mahali inaitwa Cheptongei. Kutoka hapa tutaelekea Kapcherop, tuende mpaka Moiben. Hapa tumepokelewa na wateja vizuri kwa sababu ni mara ya kwanza Safaricom, msafara wa Safaricom imeingia mashinani, imeingia mpaka hapa Kipnai. Hapa wateja wamefurahi sana sababu hawajawahi kuona caravan ama Safaricom wakikuja mashinani hivi. Ndio maana tunasema asante kwa wateja wetu kwa kusimama nasi, wametupokea, wamefurahi kutuona hapa Kipnai.
Asante sana, bila shaka tutazidi kuongea zaidi na kuweza kutathmini jinsi mambo yanavyozidi kutukia katika msafara huu wote wa MPESA Sokoni hadi tutakapofika Moiben. Lakini kumbuka tu kwamba katika upande wa pili mjini Eldoret, hiyo ni kaunti ya Uasin Gishu, kampuni ya Safaricom imeandaa ukumbi mzima pale katika bustani ya Rupa ambapo wanaendeleza mafunzo kwa wakulima, mafunzo kwa vijana na mafunzo pia kwa akina mama na kuweza kuwapa huduma mbalimbali ambazo zinaweza kunyanyua nguvu zao za kiuchumi na kuweza kujikimu kimaisha. Na hii leo afisa mkuu wa Safaricom Peter Ndegwa pia atakuwa na shughuli pale Eldoret kuweza kuhakikisha kwamba vijana ndoto zao zinahitimika kupitia mchakato mzima wa ndoto zetu pale Eldoret. Bila shaka mwenzangu John Wanyama ataweza kuweza kudokolea yatakayojiri pale mwendo wa saa 10 hivi, lakini sisi tunaendelea na msafara kutoka Kipnai, tunaelekea soko ambalo linaitwa Kapcherop. Na sina la ziada babu, ni kuweza tu kukushukuru pia kwa muda huu ambao tuko hapa, kijibaridi kidogo, sababu tuko nilivyosema katika kilele cha milima ya Marakwet. Sitaweza kuwasahau wenzangu ambao tumeandamana nao. Kumbuka kwamba Lynn Ndinda tuko naye anafanya kazi nzuri na kuweza kuhakikisha kwamba picha za moja kwa moja unaweza kuzipata kwenye tovuti yetu ya Citizen Digital na mitandao ya kampuni ya Royal Media kwa jumla. Bila shaka kutoka eneo la Kipnai sina la ziada. Babu, kwako studio.
Asante sana Shitera kutoka Elgeyo Marakwet. Mwandishi wetu huyo Steve Shitera akiwa Elgeyo Marakwet na amevaa miwani yake ile ya giza. Asante sana. Kwingineko tuelekee kaunti nambari 2 ambapo